Kwamba siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu muda wa saa 3 na dakika 45 za usiku huko katika maeneo ya Bwiru Msikitini, kata ya Pasiansi, tarafa na wilaya Ilemela, kuliripotiwa taarifa ya mtu mmoja aitwaye Emmanuel Nyambera mwenye umri wa miaka 40. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Bwiru Msikitini ambaye alijipiga risasi kifuani upande wa kushoto na kupelekea kifo chake. Emmanuel Nyambera alikuwa akimiliki silaha aina ya bastola yenye namba za usajili TZCAR 80190 aina ya 79 KCAR 78. Hii ni bastola inayoitwa Chata ambayo ina uwezo wa kuchukua risasi 9. Bwana huyo alitumia bastola hiyo kujifyatulia risasi kifuani na hivyo kupoteza maisha pale pale. Chanzo cha tukio hilo ni migogoro ya kifamilia iliyotokana na mgawanyo wa mali za familia, ambapo yeye marehemu Bwana Emmanuel Nyambera alikuwa hajaridhia jambo hilo ambalo lilimpelekea kuwa na msongo mkubwa wa mawazo na hivyo kuamua kukatisha uhai wake kwa kujipiga risasi. Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa hospitalini kwa ajili ya uchunguzi na kuthibitisha kwamba bwana huyu alikuwa amefariki kwa kujipiga risasi mwenyewe. Maelezo ya mashahidi walioshuhudia tukio hilo yalichukuliwa na hivi sasa tunapoongea tayari huyu bwana mwili wake umeshafanyiwa mazishi baada ya uchunguzi kuwa umekamilika, yani postmortem. Katika tukio hilo hakuna mtu ambaye amekamatwa kuhusiana na tukio hilo, zaidi ya walipatikana mashahidi ambao waliweza kueleza, waliojiwa na kuachiwa kuendelea na shughuli zao za kawaida. Nichukue nafasi hii kupitia tukio hilo kutoa rai kwa wakazi wa Mwanza na watu wengine kwa ujumla kwamba suluhisho la matatizo katika familia haliwezi kuwa kukatisha uhai wako. Kama kuna mwananchi yoyote ana changamoto zozote zinazompelekea changamoto za kifamilia zinazosababisha kuwa na msongo wa mawazo, ni vema akawaona washauri nasihi au vyombo vingine ambavyo vitaweza kumsaidia kumfanyia ushauri nasihi ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na kutatua hiyo changamoto iliyoko mbele yake, lakini si kuamua kukatisha maisha yake kwa vitendo vya kujimalizia, kujiua.